Fatigue? Unapata vipi uchovu wa kufanikiwa? Uchovu wa kufanikiwa kwa experience yangu ni uchovu ambao unakuja katika nyakati kubwa za aina mbili. Nyakati ya kwanza ni uchovu ambao unaokuja wakati umechoka kwa kufanya vitu vingi alafu haupati matokeo unayoyatarajia. Lakini upande wa pili ni uchovu ambao unakuja kwa sababu tu haupo serious kutaka kujifunza vitu vitakavyokufanya uweze kufanikiwa. Kwa mfano, mtu muda kama huu ametulia sehemu, yupo online, anaangalia pengine pornographics, anaangalia watu wanavyopelekeana moto, au pengine yuko mahali anaangalia vichekesho, au pengine yuko mahali anaangalia comedy, comedy shows, au yuko mahali pengine ana lose time tu, ana hofu ya kuangalia sijui 9 Disemba itakuwaje, sijui anajichanganya, sijui anajichanganya vitu vyake vingi anajichanganya. Sasa mwisho wa siku automatically anapata homa ya ugonjwa wa kutokufanikiwa inayoitwa successful fatigue, uchovu wa kufanikiwa. Kuna muda watu wengi wanapitia katika hali hiyo, alafu hawajioni kwamba wanapitia hali ya kuwa tayari wamepata successful fatigue, wamepata uchovu wa kufanikiwa. And that is the dangerous part of it. Na huo ndio wakati mbaya na wakati mgumu wa kitu hicho, kwa sababu ni bora huo unapitia hali ya uchovu alafu ujione. Mfano, hivi ushawahi kumuona mtu ambaye amelewa alafu amepitiliza kwenye kulewa, lakini still bado yuko kwenye kaunta ya kulewa, analewa kama kawaida, hajioni kama kalewa, lakini watu waliokuwa pembeni wanao service, wanaotoa huduma, wanaona ah, bwana huyu jamaa kama kapitiliza kwenye kulewa huyu. Sasa hicho ambacho wanakiona yule jamaa ambaye wanaona huyu mtu kapitiliza kwenye kulewa, wanamuona, they can feel it, wanaweza kuhisi kwamba huyu jamaa mbona kama amepitiliza. Kinyume chake ni kwamba yule mtu yeye hajioni kama amepitiliza katika kulewa, amechoka zaidi kuliko uwezo wake wa kunywa, yeye hajioni. Sasa the same way, hivyo hivyo tunapokuwa tunaingia katika mafanikio, kwenye njia hii ya kuelekea katika mafanikio unayoyataka, yawe ya kidini, kiimani, yawe ya kifedha, yawe ya kiafya, hata yawe mafanikio ya kisaikolojia, ya kifikra, ni lazima utapitia kipengele kinachoitwa successful fatigue, uchovu wa kufanikiwa. Sasa nitakupa signs, nitakupa alama ambazo ni alama tatu. Ukiziona hizo alama ujue kabisa wewe unapitia ugonjwa wa uchovu wa mafanikio. Alama ya kwanza, alama hii inaingia katika upande wa jinsi ambavyo ulivyokuwa uko shapu au ulivyokuwa mchangamfu, uchangamfu wako unaondoka, na hii tunaita charming fatigue, uchovu wa uchangamfu. Maana yake uchangamfu ni nini? Mfano leo tuko kwenye session, ulijisikia vipi wakati unaiona ile linki ilipotumwa? Kitendo cha kutumwa ile linki, wewe tayari kuna hali fulani uliipata, ukapata msisimko. Ah, leo nini nitajifunza leo? Nini leo nitaenda kusikiliza? Ngoja niweke bando niingie, au ngoja niingie. Hiyo hali hiyo tunaita charming, ni uchangamfu, ucheshi ambao upo ndani yako unaokusukuma kwamba kuna vitu natakiwa nivipate kuvielewa. Ukianza kuona uchangamfu huo unaondoka ndani ya nafsi yako, ndani ya akili yako, jua kabisa wewe unapitia uchovu wa mafanikio. Na ndio maana kuna watu wengi hapa haujawaona live ambao wameipata hii linki. Kwa sababu gani? Tayari wana ugonjwa ambao unaitwa uchovu wa mafanikio. Alama ya pili ambayo ukiiona hiyo, jua kabisa wewe unapitia uchovu wa mafanikio. Alama ya pili ni negative au being a negativity. Ni kuwa na mitazamo hasi katika namna ambayo wewe mwenyewe unaweza ukawa unajishangaa. Kwa mfano, mtu kaiona linki anasema, ah, kwani kuna umuhimu gani wa mimi kuingia kujifunza leo? Kwani kuna nini mimi nikiingia kujifunza leo? Yaani itakuwaje yani? Kwani Nikiingia kujifunza ndo kitatokea nini? Labda mbona nishajifunza sana lakini sioni mafanikio. Huyu mtu akipitia hali hii ya pili, kitaalam huyu tunamuita kwamba anapitia negativity. Negativity hiyo inaua upande wake wa kuelekea katika mafanikio. Na mara nyingi kwa experience yangu, hii negativity inaathiriwa sana na watu ambao huyu mtu yuko nao. Kwa mfano sasa hivi imetumwa linki, wewe karibu yako hapo ndani ya dakika 15 mpaka 30 ilipotumwa linki ulikuwa na nani? Maneno yule mtu ambaye ulikuwa naye unazungumza yanaweza kukufanya ukawa upo kwenye hii session, au maneno ambayo unayazungumza katika kipindi hicho yanaweza kukufanya usiwe katika hii session. Na ndipo hapo pia hata tunapokuwa katika mpango wa kutengeneza mahusiano, na hapo nawashauri vijana sasa ambao bado hamjaoa, tunapotengeneza mahusiano ni lazima uweze kuwa na spouse, uwe na partner ambaye ana positive energy, uwe na mwenza ambaye ana negative positive, ana positive energy, asiwe na negative energy. Maana yake mfano mimi sasa hivi si niko kwenye live session na nina familia, baba watoto wanne. Sasa hizi mwingine wife sasa angenipa vipengele na anajua kwamba Jumapili mimi nakuwa na live session. Kwa hiyo huu muda niko free hapa ndani, usikii makelele ya watoto. Wako wapi unafikiri? Wapo wametulia, kuna sehemu hapo wanacheza. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuwa hapa online kwa sababu mwenza wangu ananipa nafasi hiyo na anajua sasa hivi baba anatakiwa akae kufundisha watu online na nisimdisturb kwa kumletea pengine 1 2 3. Simeelewa hapo? Hiyo maana yake naepushiwa negative energy na mwenza wangu. Lakini kinyume nake hapa kungekuwa kuna timu hapa. Kungekuwa kuna mduchu, kuna wakatikati, afu kuna mkubwa. Mngesikia kivanga ambayo lingekuwa linaendelea live hapa. Tunaelewana? Hiyo ni alama ya pili ambayo ukianza kuiona tayari ujue unaanza kupitia uchovu wa kuelekea kwenye mafanikio. Alama ya tatu ya kuwa unapitia uchovu wa mafanikio, you will lose your face of smiling. Unapoteza haiba yako ya kutabasamu. Haiba ya kutabasamu jamani, humor, utu. Unapoteza utu wako wa kutabasamu. Kwa sababu gani? Unakuwa ni mtu ambaye unaanza kupitia uchovu wa kufanikiwa, unaanza kuwa ni mtu ambaye unanuna nuna muda wote. Jamani, maisha hayajawahi kuwa rahisi kwa mwanaume. That's it. Maisha pia hayajawahi kuwa rahisi kwa mwanamke anayetaka mafanikio. Life has never been easy and it will never be easy. Maisha siku zote hayategemewi kuwa rahisi na hayatakuwa rahisi. Wewe ambaye unayataka mafanikio, make sure you hang on with that smile on your face each and every single day. Hakikisha wewe unayataka mafanikio, sura yako inakaa kwenye tabasamu muda wote na nyakati zote, ili uweze kupata mafanikio unayoyataka. Hizi ni alama tatu ambazo ikiwa utaziona zinatokea, ujijue kabisa unapitia ugonjwa wa mtu anayepata homa ya kupata mafanikio, successful fatigue. Nitakupa sasa mbinu za kuondokana na homa hiyo. Mbinu ya kwanza, hii mbinu inafundishwa na Arkad kwenye kitabu chake cha The Richest Man in the Babylon kilichoandikwa na George Clason. Anatufundisha, anasema hivi: kila iitwapo usiku wa saa 7, amka wewe unayeyataka mafanikio na uyaite mafanikio yaje kwako. Ili uweze kufanikiwa na kuondokana na homa na uchovu wa kufanikiwa, ni lazima ujifunze elimu ya kuyaita mafanikio usiku wa saa 7. Kuwa na hii tabia, unaamka usiku wa saa 7, saa 8, umwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa pumzi unazonipa nikipumua. Nashukuru kwa macho na nuru ulionipa nikiona. Nashukuru kwa kile ambacho unanitendea bila kukuomba. Kwa hakika Mwenyezi Mungu umenipa tunu ya maisha ambayo wengi umewanyima. Mwenyezi Mungu, nishushie maarifa ya kunifanya niweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu, niondoshee mitihani itakayonichelewesha kufanikiwa. Mwenyezi Mungu, niondoshee watu wasiotaka mimi kuweza kufanikiwa. Mwenyezi Mungu, nisogezee watu watakaonisaidia kufanikiwa. Ee Mwenyezi Mungu, nifungulie milango ya riziki, elimu na mafanikio yangu yaweze kuishi katika hali ninayoitarajia. Ukijipa tabia ya kufanya maombi ya namna hii usiku, Mwenyezi Mungu atakupa unachokihitaji katika nafsi yako na mafanikio yatatawazwa kwako na utaondolewa homa inayoitwa successful fatigue, mafua ya watu wanaoshindwa kuyapata mafanikio. Arkad anaendelea anasema, kwa nini yeye anafundisha dua hii? Akasema hivi, babangu aliniambia aliponipa nafasi ya kuongoza katika hazina ya mali zake, aliniambia, mwanangu, kila iitwapo usiku wa saa 7 saa 8 amka umuombe Mungu, na si kwa kulalamika. Muombe Mungu kwa kushukuru na umwambie akuruzuku katika imani yako vyote unavyovihitaji katika njia chanya ya mafanikio. Dua nyingi za watu ukiziona katika karne hii zimekaa katika mfumo wa malalamiko. Tunamlalamikia sana Mwenyezi Mungu. Unaenda kuomba dua, unamwambia Mungu eti kwa nini mimi sina hichi? Kwa nini mimi? Ina maana wewe unamfundisha Mungu cha kufanya katika maisha yako. Kadiri unavyoomba dua na malalamiko ya namna hiyo, ndipo ambavyo Allegorical Devil, Ibilisi aliyemfanya Adamu kutoka katika bustani ya Eden, kukutengenezea vitimbi na kukutengenezea mazingira ya kukufanya ushindwe zaidi kuliko pale uliposhindwa siku ya jana. Kwa hiyo ni nukta moja ya kwanza ambayo unatakiwa uifanye. Anza kuwa ni mtu wa kufanya maombi. Nukta namba 2, ili uweze kuondokana na uhoma ya mtu kupitia kufanikiwa, start doing your task at the highest level of understanding. Anza kufanya majukumu yako katika kiwango cha juu cha uelewa. Inawezekana ukawa unafanya majukumu yako lakini hauyafanyi katika kiwango cha uelewa. Nitakupa mfano sasa leo. Nilikuwa najifunza jinsi gani ya kufanya kumwalika mtu aweze kuja katika event, au kumwalika mtu aweze kuja ofisini kusikiliza presentation, au kumwalika mtu aweze kuwa online. I say tunatakiwa tuendelee kujifunza. Leo nimejifunza kualika katika namna ya professional kiasi kwamba nitakuwa na uwezo wa kualika watu wengi wakaingia katika event kuliko nilivyokuwa na uwezo mwanzo. Nitakupa tips za kiprofessional hapo sasa. Maana yake ili uondoe uchovu upate matokeo inabidi ufanye vitu kitaalamu. Sasa unaupata vipi utaalamu? Utaalamu lazima ujifunze na lazima upractice. Kuna mambo ambayo watu tunapoalika tunayafanya. Kwa mfano mimi nampigia mtu simu. Hello, habari saa hizi bwana? Salama kwema? Bwana, nimeona umegusa kwenye tangazo letu hapo la fursa ya biashara na umesema una mtaji wa 150,000, si ndio? Ndio, na uko tayari kujifunza, si ndio? Ndio, yes, hongera. Sasa mimi nitakutumia linki hapo, alafu saa 2 kamili tutakuwa na session ili uweze kuingia. Maana yake hapo hizo ndio alizozisema zinamaanisha sitaingia. Umeelewana? Sasa wengi tunafikiri mtu akisema ndio hivyo na wewe unatoa mimeno pembeni pale kama ngiri unacheka ha ha ha. Nishampata mtu wa kuingia kwenye biashara. Wewe, watu hawapatikani hivyo na mialiko haitolewi hivyo ili uweze kuwaingiza watu kwenye biashara. Haya, unawapa vipi sasa watu mwaliko ili uweze kuwafanya waweze kuingia kwenye session ya kusikiliza biashara? Siku zote jua hii kauli inasema hivi, the devils are on the details. Shetani yupo kwenye nini? Kwenye taarifa. Ili umfanye mtu aingie kwenye session au afike ofisini, nitaanza na ya kufika ofisini au kuonana naye one to one. Mwambie hivi, hello, habari saa hizi kaka? Salama. Salama, vipi unaendeleaje bwana? Bwana njema. Bwana naongea na Mr. fulani, si ndio? Bwana hapa naongea na fulani kutokea kituo fulani na tumefurahi umeweza kugusa tangazo letu la fursa ya biashara. Na umesema ndugu yangu unaitwa fulani, unatokea mkoa fulani na uko tayari kujifunza, lakini kubwa kuliko yote una mtaji wa 150,000 kuianza hii biashara. Nafikiri niko sahihi? Bwana uko sahihi kaka. Sawa. Sasa kuna taarifa chache nataka nishare na wewe ili uweze kuona thamani ya kile ambacho umekigusa na jinsi kitakavyoweza kugusa maisha yako. Kuna watu wa aina mbili katika mafunzo ambayo tunayatoa sisi. Kundi la kwanza ni watu ambao wanataka kuingiza kiasi cha ziada katika kazi wanazozifanya kwa sababu wanaona mshahara hauwatoshi au wanajiona wakifanya kazi hizo na hawapati mafanikio ya kuwa na uhuru wa kifedha wanaoutaka. Kundi la pili ni la watu ambao hawana cha kufanya, wanajiuliza nifanye nini ili niweze kujiingizia kipato katika maisha. Je, wewe upo katika kundi lipi katika hawa wawili? Umeona hilo swali la mtego? Sijampa mwaliko bado. Angalia swali langu nilivyoliuliza. Navyouliza swali hilo ni kwamba ninamuandaa kimisimamo nione yupo katika ajira ama anatafuta cha kufanya ili apate pesa. Atanijibu, atasema mfano, sina cha kufanya ila ndo ninahitaji cha kufanya ili niweze kupata pesa. Mwambia okay, sawa. Sasa na umesema unapatikana Dar es Salaam, si ndio? Ndio. Sasa mimi ningependa nikupe mwaliko rasmi. Na huu mara nyingi hii tunaiita open interview. Kuna interview sisi tunazifanya ofisini kwetu kuwapata watu sahihi ambao wanataka kubadilisha maisha yao, na tukawapa majukumu ya ofisini kwetu ili waweze kuwa sehemu ya majukumu hayo na wao wakajiingizia kipato. Lakini mara nyingi kuna watu maalumu huwa wanachaguliwa kupata nafasi hiyo, sio ya kila mtu. Kwa mantiki hiyo sasa, je, wewe ungependa uwe ni moja kati ya watu watakaokuwa wamechaguliwa kuipata session hiyo au kuipata nafasi hiyo? Ona ngoma inavyoenda hiyo. Anabanwa mtu kisaikolojia hapo. Atajibu nini? Ndio. Sasa mimi ninaandaa mwaliko wako uweze kufika hapa ofisini kwetu. Umesema unatokea Magomeni Kagera. Kutokea Magomeni Kagera mpaka hapa ofisini kwetu kwa mujibu wa kwa mazingira ya Dar es Salaam, maana yake utatumia dakika 30 kutoka nyumbani mpaka kupanda mpaka kufika. Mimi na wewe tunahitaji kukutana hapa saa 7 na dakika 30. Kwa hivyo ikiwa itakupendeza ungefika hapa saa 6 na dakika 30, tutapata nafasi ya kupata kunywa kinywaji, tutapata kupata bites, walau tupate mazungumzo mawili matatu kabla ya kuingia kwenye kile nilichokuita ili uweze kuyapata yale ambayo tunatarajia kuyapata. Unajua katika haya maisha ni watu wachache ambao huwa wanachaguliwa na watu kuweza kupata mafanikio. Kwa hivyo nafikiri ukitoka saa 6 na dakika 15, ukitoka saa 6 kamili utafika hapa mapema kabla ya saa 6 na kabla ya saa 7 kamili, na tutakuwa ndani ya muda. Nafikiri iko sawa hiyo kwa upande wako. Sawa, basi sawa. Kama iko sawa hivyo, utakapokuwa umetoka pale ukifika maeneo ya Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja utakutana na bango moja kubwa limeandikwa Life is Good la LG. Lile bango chini yake kuna shule ya msingi ya Lumumba. Ukifika hapo tu ujue umefika sasa karibu na kituo, nipigie simu alafu mimi nikufate hapo haraka sana ili uweze kuja katika session. Hii ni namna ambavyo watu wanaalikwa. Kwa sababu gani? Nimemwandaa kisaikolojia, nimemuonyesha kwamba anastahiki kuipata nafasi au hataki. Nimemwandaa kimazingira kwamba yeye pia anaweza kaipata nafasi hii, lakini nimemuonyesha kwamba hii ni closure, sio mwaliko ambao uko wazi, ni mwaliko uliofungwa. Then nimemuonyesha mazingira atakayokutana nayo, tutapata bites kama ni juice nini kidogo, lakini nimemtengenezea picha ya atakaposhuka kituoni na bango atakalokutana nalo na mimi nitakavyomfuata kuja pale ofisini. Kwa hiyo namwambia sasa ndani ya saa 7, saa 6 na dakika 30 21 mimi nitakuwa hapo kwenye hilo bango chini na kusubiria. Kwa hiyo anajua kabisa, ina maana kama asipotokea amenichomesha na nipo katika jua ninamsubiria. Hiyo ni technique ambayo inatumika na itamfanya aweze kuja kushow up kwa 100%. Na mara chache ambao hawaonekani huwa wanajisikia vibaya kwa sababu wamekufanya ukae kwenye jua kumsubiria yeye. Hii ni very very technical, na hapa ndipo ambapo tunafanya vitu kiprofessional. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa katika session unajiuliza hawa watu nawaalikaje, na wafanyaje waweze kuwa online kunisikiliza, na wafanyaje waweze kuja ofisini kuwapa presentation. Hichi kitu ninachokielezea hapa leo nimejifunza jana mimi katika live session za GoPro, na nimejifunza leo pia katika invitation nilipokuwa naangalia napitia kwa nini mimi nikialika watu hawaji ofisini kwa wingi katika kiwango ninachokihitaji. Na nimegundua kuwa kumbe kuna taarifa za kitaalamu mimi bado sina, na ndio hizi ambazo wewe nimekuelezea. Kwa hiyo nukta hizi mbili, tangulize Mwenyezi Mungu, alafu fanya vitu kitaalamu. Hapo utayapata mafanikio ya biashara hii vizuri kabisa na utaondokana na homa ya kufanikiwa.
Na mimi narudisha maiki kwa modulator Dr. Jackson, na nimefurahi sana jamani. Sipo 100% katika afya yangu, lakini I'm doing better, naendelea vizuri, na nimeshare hizi details ambazo naamini kwa namna moja zinaweza zikabadilisha maisha yetu na tukafanikiwa sana. Katika ulimwengu huu wa vijana wengi ambao ni wavivu, ni rahisi sana kufanikiwa kwa sababu vijana wengi wanapiga kelele na hawapo katika mfumo utakaowafanya waweze kuwa na pesa. Kwa hiyo wewe ambaye hauongei sana, unaitenda sana, utakuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa endapo tu utaamua kutaka kuyapata mafanikio katika kiwango chako. Asante, nami narudisha maiki kwako mwenye swali. Tunapenda tushare hapa. Kuna Dusa, kuna Abedi, kuna Marco, kuna Julius. Ningependa na nyinyi muweze kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kushare idea, kuuliza maswali ili muweze kuipata azma ya kile kipindi ambacho tunakifanya, na pia muweze kuipata elimu ya business culture, kuwa na utamaduni mzuri wa kufanya biashara. Najua hapa ndani ya miaka michache inayokuja tutakuwa tuna pesa nyingi na tutakuwa billionaires. I'm believing it kwa sababu nimeona kile ambacho Mungu ametenda katika mwaka 2025. Hicho hicho kinaweza kubadilisha maisha yako. Biashara inayokupa 5,000, 10,000 usidharau. Biashara inayokupa 50,000, 100,000 usidharau. Kuna siku hiyo biashara itakupa milioni 50 na itakupa milioni 100. Ni swala la muda tu, Mwenyezi Mungu akusimamie. Amina. Narudisha mic kwako moderator.